Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi ametembelea mradi wa maji Makongolosi uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 ambao umefikia 90% na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka huu. Awali, meneja RUWASA mkoa wa Mbeya na meneja RUWASA wilaya ya Chunya wanatoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi kwa majina naitwa Engineer Ismail. Ismail ni meneja wa RUWASA wilaya Chunya. Kwa ufupi, mradi wetu wa maji wa Makongolosi ulianza mwaka 2019 na kwa sasa upo hatua za mwisho, umetekelezwa kwa asilimia 90. Mpaka dakika hii tunavyoongea maji yanapatikana kwa wananchi na tayari kazi kama unavyoona tunaendelea na ujenzi wa tenki la pili. Tenki la kwanza limekamilika, bado kazi ndogo za kuskimu na kupiga rangi, lakini umeme tayari tumeshavuta na chanzo tayari kinafanya kazi. Tuna visima vitatu vyenye uwezo wa kuzalisha maji lita 86,000 kwa saa, vinafanya kazi vyote vitatu. Lakini pia tumejenga vituo 20 kati ya vituo 43, kwa maana kwamba vituo 20 vilivyojengwa ndio viko pembezoni mwa mji. Katikati ya mji tumepitisha mabomba, wananchi watavuta maji majumbani kwa maana ya house connection. Lakini mpaka dakika hii wananchi ambao wametuma maombi kwa ajili ya kuvuta maji majumbani wako 1226, na mpaka sasa sisi ambao tumeshawarudishia fomu kwa maana ya waliotuma maombi tukafanyia tathmini ni watu 256. Lakini changamoto kwa upande wa mradi huu ni ujio wa fedha kwa ajili ya kumlipa mkandarasi. Mkandarasi anadai malipo takriban milioni 270 ya certificate ya hati namba 5 ya malipo. Lakini mpaka sasa mradi huu mkandarasi amelipwa bilioni 1 na milioni 600 kati ya bilioni 2.8. Bilioni 2 na milioni 800 ndio thamani ya mradi husika, lakini mpaka sasa hivi ameshalipwa bilioni 1 na milioni 600 na bado anadai milioni 270 ambazo akizipata basi zitasaidia kumalizia ujenzi wa tenki. Kazi kubwa iliyobaki kwenye mradi huu ni ujenzi wa tenki la pili na kazi ndogo ndogo za kupiga rangi na nini. Kwa ufupi mradi umekamilika, bado asilimia 10 tu mradi mkandarasi hawezi kutakabidhi mradi wetu.
Naibu Waziri wa Maji amefurahishwa na maendeleo ya mradi huo na kwamba wakandarasi wengine waige mfano huo.
Napende kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili napenda kuwashukuru kamati ya usalama ya wilaya ya Chunya ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya hapa. Nashukuru sana kwa mapokezi mazuri, lakini vile vile nipende kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo inaendelea eneo hili la Makongolosi, mradi huu mkubwa na wa muhimu kabisa katika jamii hii ya Makongolosi hapa Chunya. Ninawapongeza ofisi ya RUWASA, napongeza mamlaka ya maji Chunya kwa namna ambavyo mmeweza kushirikiana toka awali. Kazi ni nzuri. Hili tenki nina historia nalo, likiwa linajengwa likiwa katika hali kama hii, nilishaweza kupanda hapo juu wakati huo na mimi nikiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuja kuona kwamba tumeshatoka hapa, limekamilika, maji yameweza kupanda vizuri, yamejaa na wananchi wanaweza kupata huduma, na tayari tenki namba 2 lipo kwenye hatua kubwa kabisa inayoelekea mwishoni. Kwa kweli ninawapongezeni sana RUWASA mkoa wa Mbeya, mnafanya kazi nzuri sana, pamoja na mamlaka ya mkoa wa Mbeya. Kazi yenu ni njema kwa kweli, ninawatakia kila laheri, muendelee kushirikiana. Mafanikio kama haya daima ukiyafuatilia nyuma yake ni mashirikiano mazuri, ni kuheshimiana, ni kuondosha nani mkubwa, nani anafuata kwenye nafasi ya cheo, lakini wote mkiweza kujitambua kama ambavyo ninaithibitisha hii kwa kazi hii nzuri kwa RM na MD pamoja na timu zenu zote ambazo mnasaidiana nazo kazi, mashirikiano yanajithibitisha kupitia kazi nzuri hii. Kwa hiyo ninawapongeza na niwatakie umaliziaji mwema. Sisi kama wizara, ninachoweza kusema kama naibu waziri, nitafuatilia kwa karibu na mwagiza katibu mkuu angalau ndani ya mwezi huu wa 7, hata kama ni mwishoni, basi tuangalie uwezekano wa kuweza kumlipa mkandarasi hii shilingi milioni 270 ili huu mradi sasa ukamilike, kwa sababu tayari umeshafanyika kazi kwa 90%. Hizi 10% ni vema sasa na huu mradi uingie kwenye hesabu zetu za wizara ndani ya miradi ile ambayo imekamilika na inaendelea kutoa huduma. Ibaki tu nafasi sasa ya kuendelea kuongeza Watumiaji maji katika makazi. Hiyo ndio kazi ambayo inatarajiwa ibaki kwa mpaka sasa hivi. Kwa mradi mkubwa kama huwa zaidi ya bilioni 2, milioni 270 iko ndani ya uwezo wa wizara, na kufika mwisho wa mwezi nipende kusema kwamba katibu mkuu atakuwa ameleta hiyo fedha hapa ili kazi iweze kumaliziwa. Kama mkandarasi ambavyo amejieleza yeye mwenyewe, ni mkandarasi ambaye kwa uzoefu nimemshuhudia akifanya kazi nyingi na anamaliza kwa wakati ambao mkataba unahitaji. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakandarasi wengine kufanya kazi vizuri kama mkandarasi huyu Meki Construction Engineering. Wameweza kuwa wakijitahidi kutafuta hata namna nyingine ya kuona kazi hazilali. Kwa hiyo sio kwamba wizara tutaweka viporo, lakini pale inapotokea malipo yamechelewa, malipo kwa wizara ni lazima yalipwe na tutalipa. Na tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, katika bajeti yetu ambayo tuliipitisha ndani ya Bunge, bado amehitaji kuona kwamba shughuli za maji zinakwenda kufanyika kwa mapana sana, hivyo akatuongeza bajeti zaidi ya bilioni 207. Kwa hiyo tutakwenda kuwalipa wakandarasi wote wanaofanya kazi nzuri kama hawa Meki Engineering Construction, lakini na wakandarasi wengine wote watakaofanya vizuri. Na yule ambaye atafanya ndivyo sivyo, basi sheria itafuata mkondo wake. Na kwa sasa hivi sisi kama wizara hatutamfungia macho mtu yoyote yule ambaye anatuchelewesha kupeleka huduma ya maji kwa wananchi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Simon Mayeka, mbali ya kuishukuru serikali kwa kutoa fedha, amewataka wananchi kuitunza miundombinu ya maji.
Naitwa Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Kwanza ninapongeza ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Mary Prisca Mahundi kwa kufuatilia miradi hii, inatupa faraja sana. Lakini napenda nichukue fursa hii kwanza kumpongeza Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutupatia fedha ya miradi mikubwa kama hii. Mradi huu ni mradi wenye unatumia fedha nyingi sana, bilioni 2 na milioni 800 ni fedha nyingi sana. Kwa hivyo tumepewa pongezi hapa, lakini naomba sasa wale ambao watumia maji kama tunavyoona ni fedha nyingi zimewekwa hapa. Sasa miundombinu ya maji ni muhimu sana kuitunza na kuiangalia. Kwa hiyo tunaambiwa hapa maji tayari yameshaanza kutoka, ni 90% sasa mradi umefikia, imebaki 10%. Tayari wananchi wameshaanza kunywa maji haya. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kweli wananchi wenyewe wanafurahia. Na mimi kwa kutumia fursa hii niwaambie wananchi wachangamke sasa kuanza kuvuta maji kupeleka kwenye majumba yao. Tutakuwa na vituo vichache ambavyo vitakuwa vinatoa maji kwa maana ya jamii. Kwa hiyo sehemu kubwa wao wanapaswa waweke kwenye majumba yao. Lakini zaidi zaidi ni kulinda miundombinu hii, kwa sababu kumekuwa na shida sana watu kukata mabomba na hasa wafugaji. Nitumie fursa hii kuwaonya na kuwapa tahadhari. Miradi hii kama nilivyosema ni ya gharama kubwa. Sasa mfugaji anaona bomba anakata ili ng'ombe wanywe. Kwa kweli hatutakuwa na huruma na tutachukua hatua. Kwa sababu haiwezekani mtu mmoja akafanya, ni ubinafsi wa hali ya juu sana, kwamba anatoboa mpira ili ng'ombe wanywe maji. Kwa hiyo wafuate taratibu, kama kuna taratibu zingine za unyweshaji maji labda zitafuata baadaye, lakini sio kwa mradi huu.
Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi Mazingira mji wa Mbeya. Mimi nafurahi kufika hapa nikiwa nimeambatana na Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia na wataalamu wengine. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza katika maongezi yake na kushukuru ushirikiano tulionao kati ya sisi Mamlaka ya Maji lakini pamoja na wenzetu wa RUWASA. Kwa hiyo naomba wenzetu wa RUWASA tuendelee kushirikiana ili tuweze kutoa matokeo makubwa zaidi. Huu ni mfano tu mmoja, kuna maeneo mengine ambayo tunaendelea kushirikiana ambayo tutayaona hata kesho, lakini tumwahidi Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kazi iko mbele yetu na tumeshatoa mioyo yetu na kazi yetu na elimu zetu na utaalamu wetu kuhakikisha kwamba tunaifanya. Kwa hiyo Wizara ya Maji ikae ikiwa na uhakika kwamba ina wataalamu katika mkoa wa Mbeya ambao wamejitoa kufanya kazi ya wananchi na kutoa matokeo ambayo yanatarajiwa. Asante.
Labda changamoto za
Mkandarasi wa mradi huo ameahidi kuumaliza mradi huo kwa wakati.
Naitwa Engineer Tanda John, natokea kampuni ya Make Engineering and Water Works.
Tunatekeleza mradi wa maji Makongolosi, na kwanza nishukuru Mungu pia kwa nafasi hii na kwa siku hii ya leo, lakini pia nashukuru uongozi kuanzia rais, level ya wizara ya maji, mkoa na hata wilaya. Nisipende kusema neno moja, pamoja na changamoto ambazo zipo, lakini ni ahidi kitu kimoja kwamba tutamaliza kazi hii kwa muda ambao tumebakiwa nao. Changamoto za pesa, nashukuru Mungu pia naibu waziri ametuhakikishia kwamba tutapata, na nikuhakikishie pia tutakapopata hizi pesa tutazitumia kwa ajili ya kumaliza mradi kabisa, ili hayo mambo mengine yatabaki pekee yetu, kwa sababu mwisho wa siku kampuni lazima ifanye kazi katika level yake.
Katika ziara hiyo, Mhandisi Maryprisca Mahundi ameitumia kukabidhi pikipiki na kuzindua kioski kimoja kati ya 20 vilivyoanza kutoa maji wakati mradi ukiendelea kukamilishwa. Naibu Waziri amehitimisha ziara yake kwa kutembelea mradi wa maji Matundasi. Kutoka hapa wilaya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.